Kama kawa kama dawa, tuko hapa Msheneni Afya. Vile tunawapenda guys, msisahau kusubscribe katika channel ya Kama Chat Mama Gift kawaida. Amos, karibu.
Hi guys, this is Amos Official TV na leo tuko pale a very big team. We want to tunataka tuongee 1 2 3. So stay tuned na leave your comment down.
Ya, kama kawaida yani mimi nawakilisha Wasource TV kama kawaida. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe. Na kawaida kama kila siku venye tunasemanga udaku haitaki uzembe, au sio?
Kabisa.
So kama kawaida niko ndani ya nyumba 254 Digital News. Kama hujaweza kusubscribe kwa hiyo kengele, siku zote nakwambia finya hiyo kengele ndio ili usipitwe na umbea. Mimi huwa nawaletea udaku kila time, kwani iko nini?
Hello, hello guys, it's our girl Fethi. Na leo tuko maeneo fulani. So guys, tuliwaambia nini udaku haitaki uzembe. Mushene lazima tuwaletee. Mushene yenye inaendelea Kenya lazima tuichambue, tuitafute, tuwaletee hapa. So acha nialike 254 atuanzishie.
Mkubwa wa udaku.
Kijana mwenye mapozi yake.
Udaku.
By the way, udaku siku zote haitaki uzembe.
Lakini kusema ukweli wamekula udaku. Upande wa udaku hiyo nayo.
Eh, eh.
Kwanza huyu pasta lazima leo tumkanyage. Udaku ya pasta niko nazo.
Na nini sasa mimi nakuuliza, nini unawashwa na pasta?
Eh.
Kama pasta, nini udaku ya pasta umekwama hapo kwa hiyo udaku ya pasta.
Ah, pasta naye. Pasta anatubeba ufala yenyewe.
Aje sasa?
Yaani wewe mwanaume mzima uko na wafuasi
Pasta mgani? Unajua ukisema pasta.
Mapasta ni wengi.
Kanyari, kwani mwingine nani ana trend saa hii?
Pastor Kanyari. Pastor Kanyari
Nilijua tu kwanza 254 ata mention Kanyari.
Kanyari, Kanyari.
Kanyari.
Na sasa nikuulize kama Kanyari ana trendi, si ni vizuri kama pasta ana trend maybe.
Eh.
Na unajua ana trend na nini? Wewe umebeba kondomu yako unapelekea pasta yako hivi.
condom.
Na shida iko,
Surely.
Ati nyonga
Eh?
eh?
nayo.
Shida iko, si ndio? Kwani Pasta Kanyari ako na bibi? Mbona
Sasa acha niwaambie, nani Pastor Kanyari imesemekana ashakula huyu msichana, ndio maana alimpelekea kote.
Nani alimuona
Nani
Ako na
akikula?
alimuona?
mimba kwanza, wanasema ako na mimba ya Pastor Kanyari.
Una mimba hiyo ilikuwa ni PR pia, hao walikuwa wanataka tu pasta kwa nguvu ya pesa.
sasa ile kitu yenye iko, hiyo ni kitu Pasta Kanyari mwenyewe alipanga.
Alichora. Eh.
Hmm? Pale wacha tu niwaambie kitu ya kwanza, ile kanisani sasa hivi sio kanisa.
Ile sio kanisa ya
Sasa hii imekuwa kiwanja.
Eh, ile ni National Theatre.
Pale imekuwa National Theatre. Ni venye nyinyi hamjapanga tufike pale, lakini hata sisi tukipanga tuseme tufike tu pale,
Eh,
Eh,
tutakubalika. Juu hata kabla hapajakutana Kanyari alikuwa ameongea kama ni content creator, wewe ni TikToker, mnakaribi,
karibishwa.
nakaribishwa.
which means pale sasa ni kiwanja ya ma content creator.
kama Peter Kioi
Eh.
Eh.
anasimama kwa madhabahu na hiyo nguvu yote mbele ya kanisa, anaambia watu eti sijaokoka. Hiyo siku pastor alipelekewa
But
Sasa walikuwa
condom.
ako sawa, ako sawa.
wanataka danganya ameokoka.
Mbona adanganye na hajaokoka?
Walikuwa wanataka danganya.
Hajaokoka.
Lakini vitu aliongea mtu hafai kuongea hivyo.
Ako sawa. Kama hajaokoka hajaokoka.
But wacha niwaambie guys,
Eh.
Kwa madhabahu unafai kurespect madhabahu.
Kwa hivyo ulikuwa unataka adanganye na hiyo tena ni dhambi ingine kwa kanisa.
Ndio abafurahishe.
Wacha niwaambie mimi hufuatilia Kanyari na ninasoma comments.
Eh.
Kuna mzee alisema hapo kama Kanyari kweli kanisa yake ni ukweli, hiyo si kanisa juu huwa anashika wanawake matiti na siku zote kwa madhabahu mtu hafai kushika mwingine matiti.
Eh.
So inamaanisha hapo kwake si madhabahu.
Kweli.
That's why huyo demo alikuja na kondo, hata alitaka wakulane hapo aonyeshe kwamba hiyo si madhabahu, kwa sababu huwa anashika wanawake matiti.
Hai.
Sasa nikuulize.
Na ya pili, watu ambao wanashiriki na Pastor Kanyari si watu wa ukweli, au watu wanaendeanga unga na mchele. Sasa Kanyari akikataa kupeana mchele, watu wanatoroka.
Hold on. Hold on. Hold on.
So Kanyari anapeananga mchele.
Unga na mchele.
Okay.
Hold on, wacha nikwambie. Maybe shida yangu iko kwa matiti. Shida yangu iko kwa matiti.
Eh.
Kanyari akiguza hii matiti aondoe hiyo pepo kwa matiti. Shida yenu ni gani?
Kwani nani alikwambia kuna shida kwa matiti?
Pastor mwenyewe ameona.
Sasa kuna cancer, breast cancer, maybe ameenda kung'oa
Sasa acha
Eh.
roho ya breast cancer.
nikujibu hiyo. Acha nikujibu hiyo.
Kweli.
Hata akijibu.
Pastor wa ukweli, ukienda church, mimi naendanga kanisa na ukiwa na shida hapo kwa matiti ama ni hapa ama kwa
Nyeti.
Wapi?
tumbo, anatafutanga bibi yake ama mwanamke anakushika hapa, ye mwenyewe akikuombea.
Eh. Eh, atakushika aje na hana upako?
Yeye hana hawezi kukushika.
Abalizikangi. Ngoja nikwambie, mimi nimeshajua watu wenye ambao wanajifanya wanaenda makanisani kushinda kanisani.
Mm.
Kama jaguzu hajawekelewa mkono na pasta, aminingi kama kuna uponyaji kwa mtu mwingine yoyote.
Eh. Yoyote.
So
Lakini pastor hafai kukuwekelea mikono kama we ni mwanamke kwa tumbo, anafai
So shida iko kwa wale wenye wanataka waguzwe.
unajua kuna
Yeah.
atafute mwanamke
mtu
We mwenyewe ndio umeenda,
mwenzako
imani yake.
we mwenyewe umeenda kwa kanisa umesema unaumwa na matiti.
akuwekelee.
Naumwa na matiti.
Pastor akikushika hapo kuna shida gani?
Lakini Pastor Kanyari, ona
Lakini kisheria hata kwa Mungu ukiwa na imani unaumwa matiti na pastor ameweka nia na kuombea ugonjwa hiyo iweze kutoka kwa matiti bila kushika itatoka. Si lazima atachi.
Lakini kama watu wanataka waguzwe, Washike vizuri ndio.
Unaona? Lakini maybe huyo umejipeleka na nyege zako huko, unataka pastor akushike juu una mtu, pastor naye atakuangukia.
Hao watu wacha tu nikwambie, washirika kitu ya kwanza wamechalewa kuguzwa.
Yeah,
Wamezoea kugusa.
Kuguzwa na yani wameshazoea. Kwa hivyo sasa mshirika akienda tu pastor akosa kumwekelea mkono hataridhika.
kweli.
Sawa, hataridhika. So mapasta wameshagundua akajua hao watu tusipowaguza hawarudingi.
Ah,
Sasa
Ukimguza ni anafanya nini? Anarudi. Na bado maybe kuna mwingine anasikia tu at least hata Kanyari akimguza tu feelings tu peke yake.
nasikia fiti.
Kamacha,
Unasikia tu unasikia mzuri.
kuna huyu jamaa Kamacha,
Hata nikiwa mimi tuseme tu ukweli. Ngoja niseme kweli, tuseme kama mimi saizi Kamacha. Hebu sasa hebu imagine saizi Kanyari niguze tu nadhania si nitafeel at least. Nimeguzwa na Kanyari.
Ni kama saizi uguze hapo saizi atasikia poa hata kama
Kwa hivyo kama in short, wewe una support mambo ambayo Kanyari anajaribu kufanya kwenye madhabahu ama vipi?
Sasa mimi Kanyari as long as hajaforce mtu kumguza. Kanyari anamkanga siku anafungua kanisa lake. Watu wenyewe mnatoka kwa manyumba zenu mnaenda, si ndio? Mnaanza kumuelezea mimi niko mgonjwa hapa.
Shida hapa.
Nini nini? Wewe umekosa imani ya kutuombea. Sasa saa kuombee, shida iko wapi? Saa kuombee.
Haya, tukimaliza na hiyo kushikwa matiti, na hiyo what about hii kupewa condom? Pia unakubaliana nayo huyo mwanadada alifanya kitu kizuri sana kuleta condom kwenye madhabahu ama?
Alifanya vizuri kumupatia. Kumbuka juzi juzi Kanyari alikuwa amesema wanawake tusivae nini? Suruali. Na wewe jua kama tuvae suruali, tusikize tu vizuri. Kanyari mwenyewe alisema wanawake tusivae nini? Suruali. Na pale kanisani kuna wanawake. Kwa hivyo hapo nyoka inaweza tembea anytime usikie nyoka imeingia katikati ya nini? Ya miguu. So huyu mwanamke mwenye alipatia Kanyari condom alifanya vizuri. Ndio sisi Kanyari akae safe.
Yeah.
Na pia ndio nyoka ya Kanyari akae safe na pia washirika wakae safe.
Safe.
Hey.
Alafu kitu ya pili maybe anajua Kanyari anapenda kukulana.
Hey.
Sasa kama akaamua tu amletee CD.
lakini Kanyari sio pasta. Kanyari sio pasta. Unajua kwa nini? Pasta Kanyari anachukuanga washirika wake juu sasa yeye si ni brand yake.
Sio pastor ndo namuita Pastor Kanyari.
Hiyo ni brand yake.
Yamejulikana kuwa kama Pastor Kanyari.
Anajulikana kama pasta, hiyo ni brand yake.
Mm.
Sasa huyu Pasta Kanyari anachukuanga mshirika, anamwambia utakuja kusema hivi na hivi na uongee na usisite site, uongee hivi useme nilikombolewa, nilikuwa na majini, nilikuwa hiyo ilianikwa na jamaa anajulikana kama Jicho Pevu. Alichunguza kila kitu akapata everything. Tuko na hizo videos kwa mitandao.
Ni sana basi juu alichunguza kanisa saizi kanisa endelei.
Sasa huyu sio pasta, huyu sio pasta.
But
Pasta Kanyari anataka maombi,
Wacha sasa nikwambie, unajua kwa hii dunia imani ni kitu ya maana sana.
mimi kitu najua Kamacha.
Unaona saizi tuamke tu asubuhi tukutanie hapa.
anapotosha watoto wetu.
Unaona sasa tuamke asubuhi tukutanie hapa. Sisi ni microphone mbele yetu.
Mm.
Na tukuja tupige magoti tuombange hizi microphone na tuziambie tu zitutendee.
Mm.
Na tuweke imani hapa kwa hizi microphone.
Eh,
Hakika tutapata zile vitu ambazo tunafanya nini?
Nahitaji.
tunataka amen.
Tunahitaji. Hivyo hivyo Mungu sio mwili. Mungu hatuwezi muona, niambia hivi Mungu ndio yule, si ndio?
Mm.
Lakini juu ile juu Mungu ni spirit. Juu ya ile imani unaomba tu kitu yenye uoni, lakini juu umeamini inatende. Hivyo hivyo wafuasi wa Pastor Kanyari
Inatendeka.
Lakini
wanapata miujiza juu wameshaamini kana kwamba pastor hao anafanya nini?
Anafanya miujiza.
Anaomba. Sasa kila mtu kila kitu anahitaji ni imani, imani peke yake.
Yeah. Amen.
So bila imani hata ushinda hapo.
but mimi guys, mimi Kamacha hawezi niweka box. What I know, kitu ya kwanza Kanyari tuliona, tumefuatilia historia yake sana.
Box aje.
Kanyari alikuwa amepanga hiyo story ya kukuja na condom mpaka kanisa juu alitaka akuwe fame kwenye TikTok na akuje mpaka akuwe president.
Yes,
Na guys, kenye tunaongea ishafanyika, ashakuwa
President.
president ameapishwa.
alieleza huyo, alipigia nasikia picha kwamba nataka ni trend, tutafanya aje? Peter akasema ni hiyo tu, mimi niko mboka, lazima tupange store.
Story.
Akasema niko na mtu nitaambia akuja na condom nini nini, na akalipwa yake 20,000. Juu hata juzi Peter alimruka Pastor Kanyari peupe kwenye live. Pastor akimwambia Peter, sasa mimi nataka tuvae gunia tutoke kanisani mpaka town miguu, tukitembea miguu. Peter akauliza Kanyari, wewe kwanza alisema tuache pesa zetu nyumba. Peter akaambia Kanyari, mimi sina pesa, wewe ndio uko na pesa na mimi niko
God.
Eh.
wewe utavaa gunia yako mwenyewe ama unilipe 50,000 na tutembee mpaka Busia, tusiende town, kwani town iko na nini?
Sasa nikwambie
Na baadaye Nyakwara akaambia Pastor Kanyari, wewe unatafuta fame, wewe ni fame unatafuta.
Mm.
Kanyari akawa drop wote, akasema hao watu wana mdomo.
Mimi kitu yenye ninajua, mti wenye matunda mzuri lazima urushwe mawe.
Mawe.
So Kanyari ni mtu wa matunda mzuri.
Mti mwenye matunda mzuri lazima urushwe mawe.
Eh.
Wachaneni na Kanyari.
Sasa hivi nani Kamacha, unaweza kubali Pastor Kanyari akuombee?
Pastor Kanyari. Sasa unajua mimi najuanga maombi yangu, mimi najua kujipeleka mbele za Mungu.
Mimi najua kujipeleka mbele za Mungu.
Una support Pastor Kanyari hizo vitu zenye anafanya
Unafanya.
Pastor Kanyari vitu zenye anafanya.
kwa sababu anapotosha watu.
Ana wewe mjinga unapotoshwa kwa nini? Kama wewe ndio mjinga mwenye unakubali kupotoshwa. Kwa nini wewe mwenyewe usiende mbele za Mungu peke yako?
Unajua kama pasta akishakwambia fanya hivi upate chakula, fanya hivi uomoke, utafanya.
Na pale hiyo ni biashara.
Utafanya.
Pale sio ni biashara za atanilipa.
Wewe atakwambia Mungu amesema, na sio Mungu, ni mashetani yake.
Ati Mungu amesema. Sio mwenye unaambiwa Mungu amesema na Kanyari unasikia vizuri Kanyari ndiye anasema. Sio wewe tofautisha sauti ya Mungu na Kanyari.
Na Kanyari.
So maybe Amos, wewe una maoni gani?
Okay, mi niko na maoni tofauti. Mi naona Kanyari anafanya kazi yake, na kama ni mtumishi wa Mungu kuwa TikTok, mi naona ni idea mzuri Kanyari kuwa TikTok, but ningependelea kama anaweza kujitolea akatumia hiyo TikTok kutana na wale youth. Unajua saizi ni time ya mtandao, so youth wengi wako kwa mtandao, lakini kwenye natofautiana na yeye ni zile vitu zenye anakuja kufanya pale TikTok, hizo ndio peke yake, lakini mi sioni kama kuna shida yoyote.
Juu hata mi okay, umesema ati abaki TikTok. Mimi sitaki Kanyari abaki TikTok. Juu TikTok anajaribu kuombea wale wanachapana ile side nyingine.
Mtoe basi. Mtoe basi.
Ati anatoa pepo kwa matako, tingisa matako, choka, risasi tu, dunga risasi ndio hiyo. Ati matako machine gun, machine gun.
Machine gun, machine gun.
Ana huyo choku ule choka atingiza matako hivi, ati pepo inatoka.
Sikiza, unajua nikwambie ile kitu ya mja notice, Kanyari ni pastor na bado Kanyari ni comedian.
Eh, yeah.
Sasa
Hiyo ndio kenye
Hapana,
yeah,
mnasahau.
Haya.
kwanza Kamacha, acha nikwambie
Kanyari pia ni comedian.
Kamacha.
kitu moja.
Ni venye alikuwa hajaipata nafasi, muamini msiamini, hakuna comedian mzuri saizi kama Kanyari.
Platform ndio alikuwa anataka.
Sasa nani ana trend kama sio Kanyari?
But Kamacha, wacha nikwambie leo, ukae ukijua hakuna siku utafanya ukomedia na mambo ya Mungu. Huwezi enda, mimi ni Muislamu, siwezi sahi, na sisi Waislamu vitu mingi nakataza usiingie nako msikiti.
Haiwezi endana, haiendani
Hata we mwanamke ukiwa kwa ile hedhi yako ufai kuingia kwa msikiti, ufai kushika hiyo kitabu ya Mungu juu uko kwa hali ingine tofauti.
Lakini sasa na hapo Waislamu pia ngoja turudi kwa upande wa Waislamu.
Lakini Kanyari, kondom mpaka kondom unafungulia kwa madhabahu. Imagine, unaona?
Hapo upande wa Waislamu mnatukosea.
Ngoja kwa ngoja.
Mungu mwenyewe ndiye alitupatia hizo tarehe.
Ngoja.
Eh.
Alafu tumefika hizo matarehe na mtaki tuingie hata kumwabudu.
Si bado yani uko kwa ile nini yako na siku zote hiyo kitu ambayo inatoka mpaka hiyo siku
Kwa hivyo akae kwa nyumba mpaka hizo nini iishe.
Yaani sintaabudu sasa.
iishe. Unaona?
Na before tumalizie muendelee, nilikuwa tu pale na swali labda tutakuja time nyingine siku nyingine kuongelea about religion labda, but for now tume mention Muslim na Christian.
Mpaka hiyo nini iishe, unaona? But nilikuwa na clarify hapo kwa Kanyari.
So clarify. So nilikuwa nataka tu kitu kamoja tu.
Kanyari awache kuchezea jina ya Mungu kuweka kwa comedian.
kweli kabisa.
Okay.
Unaona? Juu unaweza piga comedian ukimkashifu Mungu na ukatae kuamuka kesho.
Yeah.
Juu Mungu ako na power.
Acha niwaambie kitu moja.
Unaona? Wewe unaonyesha na imagine kwa kanisa ya Kanyari kuna wazee venye anasemanga kuna wazee, kuna wamama, kuna watoto na wazee labda kwa macho yao tangu wafike hivyo, wakiwa vijana walikuwa wanaona condom. Lakini tangu waoana hawajaiona condom. Akaona condom. Mtu ambaye anatuongoza mambo ya Mungu anatuonyesha condom. Na ako na mtoto yake hapo.
Condom ni protection.
By the hapo naye kwa kanisa naye hapo naye alifanya vibaya.
Unaona? Ako na watu matured.
Ange hizo mambo na kondomu angeenda pale TikTok.
Mimi nishawaambia saa hizi Kanyari ana kanisani.
What?
Mbona nyinyi mnasema Kanyari saa yako na kanisa? Ile imeshabadilishwa pale.
Basi afunge hiyo kanisa juu watu wanajua ni bado inaitwa jina ya Mungu, nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu.
Afunge hata ache kusema ni kanisa.
Unaona?
Alafu kuna kitu kingine nataka kuongezea Pastor Kanyari. Pasta wa ukweli na hiyo miaka huwezi kuwa unakuja kuniambia neno ya Mungu na hauna bibi, eh? Hauna bibi na unakuja kutuhubiria hapa mbele, hiyo ni makosa. So Pastor Kanyari ni sawa, angeoa ni haina shida, lakini pasta mtumishi wa Mungu
Alikuwa na bibi lakini waliachana, walidivorce. So hana haraka ya kuoa, bado anatafuta mbavu yake. Huwezi harakisha.
Na anashikanisha ndoa.
mtumishi wa Mungu wa ukweli lazima akuwe na bibi akikuja kutabiri maneno zingine pale.
Yeah.
Ndio time nataka mimi nimeenda pale kwa kanisa nitaka kuombewa, niko na shida zangu, niko na shida ya kifua. Huyo bibi yake ananiekelea mikono naombewa, unaona?
Kwa nini unapenda sana kuwekelewa mkono?
So Pastor Kanyari
Okay, si lazima kuombewa, lakini unaona Pastor Kanyari
si lazima kuombewa, lakini
Mimi inaniuma.
kitu inafaa Pastor Kanyari afanye, unaona?
Mkiwekelewa mkono ni shida.
Pastor Kanyari inafaa aomoke na njia nyingine, lakini si mambo ya Mungu.
Sasa Kanyari
Kwa sababu gani mimi
huyu ni pasta, anafai
ashaomoka.
nasema hivyo?
kujiheshimu.
Pastor Kanyari hata akiwa live alikuwa ana entertain hawa wanawake wawili. Huyu anaitwa Kemuge na huyu M Faith. Imagine mwanamke anakuja live na watu 12,000 wanakuoja wanasema ati niko na mimba yake tulilala, na Kanyari ana entertain ujinga. Kingine wanakuta watu wako kwenye mtandao yake akinapitia wanatusiana mambo ya uchi za watu, na yeye ni pastor ambaye inafaa aeneze amani na aeneze mambo ya Mungu. Yeye kazi yake hapo ni kucheka. Unaona? Wewe mnatusiana huyu mambo ya uchieni, kinembe sijui nini, wewe yako inakaa hivi, yako inatoa Hiyo vitu zote pastor una entertain.
Sasa nikuulize.
Ya pili, wakati alipewa condom alifurahi sana, akacheka sana.
Si ndio?
Badala ya kukemea huyo mwanadada aseme pepo toka, hata angejifanya tu basi amuombee. Juu labda huyo mwenye amemletea condom ni wazimu, ashumu ni wazimu. Lakini alipokea mpaka akacheka akasema mniwekee vitu zangu vizuri.
Wazimu mwenye alikuwa
Inamaanisha hiyo nyumba yake ni mali ya usharati, lakini si ya Mungu.
walitoka hapo, kwa hivyo wakaenda.
Walienda wakaenda wakakula kuku, nasikia wakakaa chini wakakula kila kitu.
Sio kuku peke yake, hizo kondomu walienda
Kamacha saa hii tunaongea.
Lakini hapo mahali shida naona iko, wewe mwenye unafuatilia Kanyari, wewe ndio uko na shida.
wakatufanyisha kazi.
Kama unajua Kanyari si pasta, usifuatilie Kanyari.
Hey.
Fuatilia pasta mwenye
Lakini sasa
Lazima tuzione kwa
unajua ana
unajua
mtandao.
Tumeona maovu mangapi hapa TikTok?
yeah.
Kanyari peke yake mbona ndio mnaweka mbele?
Bora muende TikTok mfuatilie Kanyari.
Eh? Hapa watu wanakuja wanasema shimo zao zimekuwa kubwa.
Muende kanisa sisi wakiongelea Ezekiel, sisi
Sijui kume eh?
but hii unaona
mkiongelea pasta mwingine, mbona Kanyari?
Mbona Kanyari?
Juu Kanyari amejitokeza, Kanyari amekuja kwa TikTok na amejiweka, anafanya vitu zenye watu wanafia, wanaona vitu haziendi vizuri.
mimi kitu yangu mali issue yangu iko na Kanyari. Okay, TikTok si mbaya. TikTok si mbaya. Unaona Amos, TikTok si mbaya, lakini kulingana na mtumishi wa Mungu. Unaona, we ni mtumishi wa Mungu, kwa upande mwingine we ni mzazi, unaona, kwa upande mwingine uko na mtoto mkubwa pia kama hao wengine. The moment una entertain na hao wasichana wadogo, wanakuharibia kitu ya kwanza jina ya upasta. Kitu ya pili, wafuasi wako kama kweli walikuja juu ya mambo ya Mungu, watatoroka kwa hiyo kanisa. Na kama walikuja juu ya hiyo unga na mchele ambaye nasikia, hawatatoroka. Watakukula hizo michele iishe, watakukula hiyo unga iishe, then watakukimbia baada ya mwisho.
Na hata niwaulize sasa swali.
Na guys, Kanyari mali unanisikiza. My friend, wacha hiyo ulikuwa unalia kwa TikTok jana. Hiyo ni kidogo. My friend, utakuja ulie, utapata fame, utalia, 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 lakini watakutusi matusi yako yote.
Ah, usituliwe na matusi Kanyari.
Mama yako hajalia.
Saa hii
Mtu asituliwe na
Kaa
tunaongea Pastor
matusi aje
ngumu
Kanyari.
sasa, akae ngumu.
Kanyari.
Pastor
Kaa ngumu
Ati
Kanyari.
Kanyari.
matusi. Acha nini niwaambie? Unajua hata wengine wanasema ati oh, Kanyari sijui ni wa Illuminati, sijui ni wa nini, sijui ni wa nini. Wacha niwaambie. Kitu nikwambia hapa tuko duniani, je, enda mbinguni na tukarudi, mtu akarudi. Sisi hapa wote tuko wapi? Duniani.
Duniani.
Itakuwaje kama sasa tunasema Illuminati ni mbaya, tunaambiwa Freemason ni mbaya, yaani tunatishiwa, tunauziwa uoga hapa wapi? Duniani. Kumbuka hapa tuko duniani tunauziwa uoga. Ila si tutafika huko mbinguni atuambie hii ilikuwa ni chama ya kusaidia masikini duniani, ninyi mkaanza kuipinga. Si mnaipinga.
Hata nakumbuka tukiwa nyuma ya kamera, Keima, wewe mwenyewe umetuambia 254 Digital umetuambia kwamba heri useme ufanye kitu mbaya na ukule mkate kuliko ile ukae njaa, au sio? So hebu
Lakini tukiongea Pastor Kanyari, huyo ni hii ni jina pastor, anafaa ajiheshimu, aku trend na kitu ingine, lakini si ku trend na mambo ya nini
imezidi
Hello.
usherati, unaona. Na saa hii tunaongea Pastor Kanyari anaenda kukua shoga. Saa hii leo hii hatuwezi jua kama ana nini huku nyuma, eh?
19
Juu yeye alisema anataka wasichana wa 25 years.
19.
Ni sawa, wao wasichana wenye anataka hao ni wale tunasemanga huyu nimepata mbaba. Inamaanisha Kanyari hata hana haja na wanawake. Unaona? Inamaanisha Pastor Kanyari hana haja na wanawake.
Fei, mimi ninaona penye unazingatia sana ni hapa Pastor Kanyari kwa nini ana. Fei, you are single. Fei, uko single.
Mimi niko 25.
Usiogope. Yeah, usiogope Kanyari. Age is just a number.
Namba
Mimi ni mdogo kwa Pastor Kanyari, mimi ni mdogo.
Usiogope. Wewe kama kuna venye Fei, mi tuma tu message Kanyari ataona hii video.
Okay, tufanye hivi. Kanyari, Fei yuko single, mkiweza kumingle mfuate sheria kanisa.
Yeah.
Pastor Kanyari, achana na wasichana wadogo.
But Kanyari kabisa.
Sisi wasichana wadogo tunatafuta tu vijana, hatutaki wa baba. Ende utafute mama mwenye mtaizana, mkae maisha mzuri.
Feiwe jiongelee, kuna wale wasichana wengine
Unaona?
Kuna wale wadogo wanamtaka.
wanataka wababa.
Eh, wewe jiongelee mbona una
Wewe jiongelea wewe.
But Kamacha, unajua mimi kitu inaniuma zaidi. Okay, mimi siko kwa ile dini nyingine, lakini kitu ambayo naona Kanyari anakosea mapasta wengine heshima kabisa. Unajua ni kwa nini? Hao wengine pia wataona hizi makanisa mengine kumbe wanakuanga na hizi mambo, unaona?
Kumbe wanafanyanga hivi.
Ni ile tu wajakuja peupe. Lakini Kanyari anajaribu kuharibia mapasta ama wachungaji wa kweli majina. Unaona? Wewe kama unaenda kukubali vitu kama hizo kuentertain. Na wache niwaambie guys, kuna mtu aliweza kufafanua mambo ni 310 inamaanisha nini na 411 inamaanisha nini. 411 ni ule Mwiti. Alikuja kusema Pastor Kanyari akimweleza Mwiti avae hizo makaptura sijui nini, nguo ya blue. Blue ilikuwa inamaanisha bahari. Na siku zote mashetani hukaa baharini. Na namba ya Mwiti 414 ni ile ya kugawika, lakini hizo zingine haiwezi gawika. Na alikuwa anajaribu kufafanua power ya Mwiti iko zaidi ya Kanyari. That's why mpaka leo Pastor nani Mwiti aliweza kumnyamazisha Kanyari. Unaona? Alikuwa anajaribu kuvuta pia wafuasi wa Mwiti ndio ile akuwe na ile fame ili watu wakuje kumwabudu. Unaona? Sorry kidogo.
Mapenzi
Eh, kabisa juu
Kwa sababu
yanabadilisha.
sasa hii.
alikuwa unajua nini, Pastor Kanyari ni alisema atatumia Prince Mwiti mashetani, wanyama.
Eh. Eh.
Alisema ningekutumia wanyama usiku. Sasa mi niko na swali, eh? Hebu jifikirie wewe nini fani uko pale.
Mm.
Pasta anakuambia eti nitakutumia wanyama. Ni wanyama wa gani utanitumia usiku? Na wewe mwenyewe wewe ni pasta. Si inamaanisha huyu jamaa ashaingia Illuminati, ako na majini zake, ndio alikuwa anataka kutumia Mwiti. Lakini mashetani ya Mwiti na nini, Pasta Kanyari haziingiani.
Haziingiani
Si unaona? Pasta wa ukweli hawezi ambia mtu nitakutumia wanyama usiku.
mashetani.
So unakuta huyu mtu tukiangalia ukweli, ye hata tukisema mi siwezi mjudge kama ni pastor wa ukweli ama si wa ukweli, but mimi advice yangu ni awache kuentertain nonsense kwa mambo ya Mwenyezi Mungu. Mungu inafaa iheshimiwe, unaona? Kitabu ya Mungu inafaa iheshimiwe. Hiyo nyumba ya Mungu inafaa iheshimiwe, unaona? Akitaka aende ahubiri kuhubiri kanisani, lakini asientertain hiyo ujinga. Akikuja TikTok atoe ngozi ya upasta avae ya maTikTok, unaona? Akitaka anyonge TikTok, akitaka afanye nini anakubaliwa, lakini asijifanye kule TikTok anaombea watu.
Unasema apige punyeto.
Unaona? Akitaka apige punyeto kule TikTok, lakini kwa kanisa ya Mungu awachane naye.
Punyeto.
Sawa? Mimi hiyo ndio advice yangu ya Kanyari. Juu Kanyari anataka kuwa famous kwa mambo ya maovu, unaona? Of which haitakupeleka.
Kanyari saizi anaona akalishe matako yake chini na saizi matako hapo iko na pesa. Unajua pia hiyo ni kitu ingine pia unauliza.
Mm.
Kanyari hataki kushindwa, kitu ya kwanza mnafaa mjue.
Mm.
Unajua saizi mtu anakuja anapeana kama kalio kake na anapata nini?
Eh, eh,
Pesa. Na sasa labda washirika sadaka imefanya nini?
imepunguka.
Imepunguka. Unaona? Hii maisha imekuwa ngumu kwa kila mtu. Kama watu walikuwa wamezoea kupeleka sadaka 100, sasa unapata mtu amepeleka mbao.
Mm.
Lazima mtu atafute njia nyingine ya kupata nini? Pesa.
Inafika pesa.
So Kanyari saizi yeye baada ya kwa biashara. Ninyi ndio mnaokuja hapa tunasema ati oh, amekosea, amefanya nini, amefanya nini. Tutapiga kelele, tupige kelele at the end of the day. Hii Kenya ule mtu mwenye ambao, hii Kenya ukijifanya mjinga, ukijifanya fala ndio takula.
Utakula.
Ukijifanya mzuri hapo kuja tu vizuri kwa hii kamera, Bwana Yesu asifiwe, asifiwe Yesu.
Asifiwe. Hakuna mwenye anataka kuona kitu kaa hiyo.
Atakuwa mtu akifungua tu kwa channel yake akipata tu ni maombi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mbio.
Toka.
Ametoka.
Eh,
Ameenda pale kwa umbwa, ghasia, nini nini. Sasa hizo ndio vitu wanafanya nini?
wanapenda.
Wanataka. Kwa hivyo Kanyari achajua ni njia gani anaweza.
Mm. Pata nayo pesa na venye anaweza fuatiliwa.
Sisi wala si hatujui Mungu, tunajua Mungu, lakini sasa tumejaribu kujitokelezea na Mungu wetu, hamtuoni, hamtuoni. Sasa basi tufuate Kanyari, mfuate Kanyari. Kama atawapoteza mtatupata tu.
Ni sawa.
Kwa hivyo mimi yeye ako na right ya kufanya chochote chenye ambacho atafanya. Juu mimi Kanyari jina yake ikiharibika sio kama amefanya nini?
Imeharibika. Ni ya Kanyari.
Imeharibika. Kanyari hata akitaka tu wenyewe hata anyonge TikTok live, tutaochi tu na tutafurahia.
Eh,
Nacha nikwambie Kanyari saizi akiamua kunyonga pale TikTok, hiyo nakwambia video hiyo
ndio followers.
Itaenda viral.
siku ndio itakuwa hiyo live, hata inaweza fika milioni na. Lakini wewe saizi enda hapo tu na maombi, so anza kuwasomea neno. Hizo vitu hawataki.
Kwa hivyo unajaribu kusema Kanyari afanye maombi lakini pia aongeze sarakasi yake kidogo.
Wacha fanya sawa, wacha tu nikwambia, hata Biblia imesema utawajua kwa matendo yao.
Yao.
Sasa mnataka matendo ya
Mm.
Lakini tukiingia hapo, ukiangalia mtu kama Pastor Ezekiel anajiheshimu na ako na followers, unaona?
Kanyari yaonekane wapi?
So kama wewe ni pastor umekuja kwa mtandao, kuwa na ile heshima ya mimi ni pastor. Vitu zingine achia, achia nini wanarika. Kama wewe ni pastor, jiheshimu kwa jina yako, lakini kama wewe unajua wewe sio pastor, ni kudanganya watu, unafanyia watu kama Pastor Kanyari. Mtu anajiheshimu, pastor wa ukweli ama nini sheikh, hawezi fanya vitu kama hizo, unaona?
Kwa hivyo Ezekiel ndio wa ukweli.
Mi sijui, siwezi
Amepeana tu
Amepeana
judge.
example.
mfano.
Nimepeana mfano, mi siwezi judge, mi sio Mungu, unaona? Lakini mtu ndiye anajijuanga. Kama wewe ni pastor, ni jaribu
Kwa hivyo basi tusimujaji. Kwa hivyo
Msijaji nani Kanyari pia.
uelimishe watu,
tusimujaji.
Hata sisi
jaribu
Mbona msijaji
tunaona kwamba
uelimishe watu
Kanyari kama mwezi jaji Ezekiel,
Tuachane na Kanyari by the way.
Sasa sisi Kanyari tunamjaji kulingana na
msijaji Kanyari pia.
na tabia zake.
tabia ambayo ina trend kwenye mtandao.
na sasa si bado mna charge, bado si mna charge
Sasa unafurahisha wengine, wewe ndio unakasirisha, wewe
Eh,
because kama mnasema tumcharge
umekasirika peke yako. Hebu nikuulize, Kanyari
si ndio?
na mna charge.
ana followers?
Ako nayo.
Kanyari amefungua juzi TikTok. Sasa sasa na followers,
Amefungua, ako na followers wangapi? Eh,
Okay, ni na
which means watu wanafurahishwa na zile vitu anafanya, wewe ndio zinakasirisha
anafanya.
So Kanyari, mimi nimekuachia kamacha,
peke yako. Wacha kumwatch.
Eh.
nimekusalute, continue, fanya kazi.
Wacha kumwatch.
ona nani digital Acha nikwambie, anaibisha Wakristo.
Sana.
Juu huwezi ona Muislamu sheki, wanaitwa shehe ama ni sheki.
Sheke.
Huwezi ona Muislamu.
Check.
Wewe nyamazeni. Huwezi ona Muislamu
Ustadi ama shehe, shehe.
Eh,
amekuja pale kwa TikTok akaanza kuongea vitu zenye hazi make sense. Unaona? So anatuaibisha kama sisi Wakristo.
but wacha nikwambie kitu moja Fei.
Nataka kuniambia hapa kwa TikTok hakuna Waislamu wenye ambao wako
Wacha nikwambie kitu
Wako
na makaunti
moja.
like
hapo.
Kuna mapasta wengi wanajificha, wanajifanya ni wapole, lakini nyuma wanafanya vitu
shehe, huwezi ona akinini
Ah, hata Eric Kanyari mwenye amejitokelezea live.
mbaya. Eric Kanyari anaonyesha kwa kamera. Kuna wenye
Hai.
Sasa
wanauana, wanafanya vitu mbaya, lakini wanajifanya ni wazuri.
ndio that's why nimesema heri huyo mwenye anasikia, heri huyo mwenye anafanya chini ya
Wanavaa ngozi ya kondoo. Eric Kanyari,
chini ya maji.
kamera
hapana.
Yes.
ndio ili hajakuja kuaibisha nini ya Mungu kwa public, unaona? Lakini wewe umekuja kuleta kwa public na inaenda viral, watu wengi wanakuwatch, unaona? Tuseme tu ukweli.
Wacha nikwambie, tuseme kwa mfano mimi ni muuaji, naua chini ya maji, ile serial killer, yani mimi naua kama watu wajui.
At least waje ajulikane dunia mzima na tabia zake.
Na ule mwenye anaua, at least unajua unaua, utashikwa, ufanyiwe kenye unafanyiwa, uwekwe
Hata wakimpata utakimbia.
Ni vizuri, ona, ni vizuri uaibishe Mungu chini ya maji bila kuonyesha watu wengi kuliko kuja kumdhalilisha Mungu sasa kwa watu.
ndani. Eh.
Sasa
Naye Mungu,
Kweli.
unaonyesha Mungu kwamba hana nguvu.
wacha nikwambie, naye Mungu huyo huyo Mungu
Hiyo sasa ndio dhambi mbaya mbele ya
Unaona?
kama ni ukweli, wacha sasa nikwambie.
Mwenyezi Mungu. Soma Zaburi 12.
Wacha nikwambie, unaona? Wacha nikwambie, unaona Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndio ametoa huyu Kanyari mumjue.
Eh, expose.
Tabia zake mfanye nini?
Hapo napo Kanyari ni
Mzijue, ndio amemexpose.
Eh,
shetani imemtoa Kanyari ikuje imupee fame.
Asio shetani amemexpose.
eh,
Mwenye
Mungu hawezi fanya kitu kama hiyo.
ameexpose Kanyari ni Mungu mwenyewe. Juu Kanyari ameishi mkimjua pasta yenu mzuri. Maana mkiongea kuna mtu akimwambia kuhusu Kanyari angefanya nini?
Basi hapo kwa wewe kusema Mungu amemtoa, maybe Mungu amemtoa ili wamjue huyu ni pastor wa ukora, anawatapeli, anawaibia 310, lakini watu wafungue macho.
Ndio mumjue.
Hivyo ndio nataka kumaanisha Kanyari si pastor wa ukweli, ndio Mungu
Lakini hata
Unajua uzuri ya Kanyari anaibanga na maandiko.
ameweza kumuonyesha. Mkisema
eh.
Hii 310 yenye ambayo mnasema 310
Iko kwenye Biblia.
Ikawa kitabu
iko kwenye Biblia. Naenda kusomea mstari vizuri uelewe, otoe kulingana na kupenda kwa.
Eh.
Kuna mtu Kanyari amemkosa tileta 310 cha must.
lakini alikuja akaambia watu yeye hakulazimisha kuchukua hizo pesa.
Mtu atoe hiyo serikali.
Yeye alisema akakuja akagive example venye Safaricom inatuma hizo pesa venye
Mm.
Si ni ukweli.
zinakuja, akakwambia
Yeah.
Kuna kwa good.
confirm kama unatuma this amount to so and so, unasema yes.
Wacha Kanyari. Kuna pasta mwingine hapo Mkamba anaitwanga Kioko. Wamwanangi mwenye ako na fimbo ya Musa, unajiuliza vizuri huyu alitoa wapi fimbo ya Musa? Ananyorosha washirika viboko kwenye kanisani.
Na watu bado wako kanisa wanakaa huko,
Mtu analala chini anakuambia sasa hii fimbo ya Musa leo ndio nataka kwa nikunyoroshe.
Eh,
na anachapa.
Na anakunyorosha viboko vya serious. Na kanisa inakuwa imefanya nini?
imejaa.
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 Eh,
Hata pia kuna wengine niliona kuna mama pia ati anatoa pepo, anakuja anakupiga slide hivi, unaanguka chini.
Alafu
Na ni mama, anapiga mguu yake hivyo unaanguka chini.
eh. Na hao hamwezi waongelea, mnaona tu Kanyari.
Hawa wajaletewa vitu ya maajabu kwenye madhabahu.
Hawajaleta kwa TikTok.
Eh.
Unajua hapo mbele ni mahali ya heshima. Unaona? Ukiingia hapo ni mahali patakatifu, unaona?
lakini nikuulize, mimi nataka kujua Kioko alitoa wapi fimbo ya Musa?
Hata apart from huyo.
Ni kama wewe uchukue saa hii Biblia uiweke chini uikojolee.
Mm.
Uone umedharau kitabu ya Mungu. Hiyo ni the same kitu ambayo Kanyari amefanya. Kanyari ni kama ametoa uchi yake akakojoa kwenye madhabahu. Ama amefanya ile mapenzi mbele ya madhabahu.
Ndio maana
Unaona? Na
Ah,
tunamuongelelea.
wewe umeacha msitu huko, hiyo uchafu mngefanyia ku.
Ule.
Nimechukua tu chukua kitabu ya Mungu uikojolee.
eh.
Ni same na dhambi ambayo Kanyari amefanya.
So tumeongea
Kuonyesha tu condom.
Na mimi nikitaka niambie Kanyari, ukitaka kusamehewa, ita huyo mwanadada arudi tena.
Kwani wewe tayari umemhukumu?
Sikia, Mungu ashamhukumu.
Ngoja, Mungu ni Mungu.
Akitaka kusamehewa, sikia, Kanyari akitaka kusamehewa,
Wewe mwaje kuwekelea Mungu sasa. Ati Mungu amemhukumu?
Mbona
ule
Hapo hapana.
unatetea Pastor Kanyari
mwanadada arudi kwenye kanisa kidogo.
Hapo upande wa hukumu tuachie hapo juu sisi wote.
Haya, hajahukumiwa, lakini kwa makosa ambayo wananchi wameona amefanya makosa, akitaka tumsamehe, huyo mwanadada arudi tena kanisani, asimame kwa hiyo madhabahu, aseme kwa kweli, aombe msamaha akiwa hapo, nilifanya makosa na Mungu naomba unisamehe, na nyinyi wananchi pia mnisamehe, kitu ambacho nilifanya si mazuri. Lakini kwa mtandao bado itakuwa ni sarakasi, hakuna mtu atakusamehe.
Kwenda. Makosa gani hapo mtu kupatiwa CD? Hapo makosa gani huyu msichana alifanya kupea tu pastor CD?
Kutoa tu CD, hawakufungua watumie, alimpea tu na box.
Na mafuta ya kunyonga, na akasema hii
Hawakutumia wafanye testing.
na mafuta ya kunyonga?
utanyonga, mpaka aliambia unyonge.
Si ni sawa, ana bibi kuna haja gani?
Amempea kama ni wa kunyonga atanyonga.
Atanyonga.
Kama Kanyari si wa kunyonga, ataenda zitupe.
Hata nyonga.
Eh.
Na ukiona alimpea hivyo anajua hizi ndivyo vitu zenye
Guys,
Eh.
atatumianga.
wacha niwaambie, hata kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu haifai ustep in na bunduki, haufai kustep up na kondo, Hufai kustep in na kitu
Dunia inaisha.
Kwa kitabu gani?
yoyote kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Kwa kitabu gani?
Imeandikwa wapi?
Hebu tupe kwa maandiko gani?
Sisi kwa nyumba, kwa mahali, sikia, nyumba ya Mwenyezi Mungu inataka amani. Inataka kitu, yani unadumisha upendo, yani mambo mazuri mazuri, unaona? Lakini ukiingia na vitu kama hiyo ni kama umeingia na vita, ukiingia na kisu, ukiingia na nini.
Sasa Mungu mwenyewe alikuwa anajua tu.
That's why mambo ya condom ni kama usharati. Unaona? Wewe tuseme tu wewe sasa uweke condom kwa mfuko uingie na kanisa umekaa ati unapiga makofi, sure.
Ukitumia ndani ya kanisa hiyo ni usharati. Kwa kanisa maybe ulinunua ukanini kwa
Unajua jamii nikwambie.
Ufanyie nini?
mfuko, so utaenda kutumia kwa nyumba.
Can you imagine kwa mfano umetumwa sokoni ununue condom, bahati mbaya uliweka pesa hapa na condom, si ndio?
Wacha kuharibia kondomu jina wewe. Wacha kuharibia kondomu jina.
Bahati mbaya ukasahau ukapea mamako condom instead ya kupea change.
Wacha kuharibia kondomu jina.
Wewe una feel aje?
Huo ni mjinga.
Ngoja, ngoja.
Utatoaje condom?
Wewe una feel aje?
Wasos, Wasos, acha
Ngoja,
Utatoaje?
nikwambie.
ngoja nimempea mfano. Umesahau ukapea mamako change, ukadhani pesa ukampea condom. Wewe una feel kwa mfano, wewe unashtuka aje?
Huwezi toa Unajua condom,
Si huwa anashtuka vibaya sana na
Haya nikwambie,
unajua ni kama
hawezi fanya kitu kama hii.
wewe unajuaje kama Pastor Kanyari na huyu msichana walikuwa wamepatiwa kazi ya advertisement wa advertise condom?
ya
Lakini kwa nini wa advertise kwa nyumba ya Mungu?
Kwa kanisa, kwa kanisa.
Pale siku hizi hakuna kanisa bwana.
wako kazi.
Haya, sasa
Unaona shida yangu ni kupewa condom si shida. Shida ni wapi ndio unapewa. Unaona? Juu umefeel tu kama wewe kupea mzazi yako hiyo kitu kwa inakucost. Na wewe kuingia kwa nyumba ya Mungu ambaye alikuumba.
Haina shida. Ninaenda kuomba kazi ya kuadvertise condom, tuone kama sita advertise hapa online.
Kwa nyumba.
sasa kama acha nikwambie, ndio ujue Wakristo wameacha mila, wameacha Bible.
Kwa nyumba iko tofauti.
Mkristo mwanamke hufai kuingia kwa madhabahu kama hujafunika kichwa, na kama unanyesha hufai kuingia kwa madhabahu. Ndio maana Pastor Kanyari alifanya vitu kama hizo.
Kitu nyingine, kama kweli kwa madhabahu inafaa wafanye advert ya condom, mapasta wengi wangekuwa wanapewa condom kwa advertise. Kwa nini watu wa condom waweze wabao waende wapewe ati mapasta wa advertise kombe condom kwa kanisa? Inamaanisha hiyo ni kucheza na jina ya Mungu.
Hiyo ni kuchezea Mungu.
Kanyari, nyenyekea na huyo mwanadada umshike mkono, kujeni kanisani muombe watazamaji na Mungu wako
Na acheni niwaambie mafans, vitu zingine ndio zinafanya Kenya yetu tunaona sasa hivi visarakasi zinafanyika. Unaona mvua imekuja mingi, watu wamebebwa na maji wamekufa, accident zimekuwa mingi juu ya vitu zingine, visarakasi zingine unapeleka kwa madhabahu ya nini ya kanisa.
kabisa. Na kama jana furahi, Kanyari uko sawa, Mungu anawapiga na mara
Sawa, haina shida. Fanya hivi, wewe jiwaachilie kwa hiyo maji obebwe, Kanyari hatabebwa mvua.
Na we mwenye unatazama, hatujui una maoni gani, tuachie hapo kwenye comment section pia tujue maoni yako ni gani kuhusiana na Kanyari.
Kanyari abebwi. Kanyari anajua kujilinda mvua, atapatikana na ewe.
So guys, tumekuja tumediscuss more about Kanyari na singetaka kwanza tuiongelee kwa kabla hatujaongelea venye Kanyari alikuwa summoned, akasema ya kwamba atashtakiwa na akakutana na Ezekiel Mutua, akaomba msamaha na akasema ya kwamba yeye anaenda kutumia hiyo TikTok kufanya mambo mazuri, si kala ile mambo yenye tulikuwa
Ezekiel.
Oh, aliomba msamaha.
tunaongelea. Aliomba msamaha.
Sasa mbona bado basi walikuwa mnamunini?
So Wasosi, umeona venye aliomba msamaha kuwa ni genuine ama kuna kitu tunaongea?
Kanyari alikuwa genuine kwanza, niliona yani alikuwa sawa kabisa. Kwanza kutafuta Ezekiel na kuomba msamaha, hapo ako sawa kabisa.
Nilikuwa ameniacha na mimi nilikuwa namtetea kumbe achaomba msamaha tena. Mbona hamjaniambia aliomba msamaha?
Ezekiel sio Mungu, aende kwa church, a kneel down, aombe Mungu wake. Ezekiel sio Mungu.
Kwanza
Hiyo ndio hatua ya kwanza Kanyari alichukua.
Wacha nani amalizie then tukuje hivi tuone
Alichukua hatua mzuri kwanza kuenda kwa Ezekiel kuomba msamaha juu Ezekiel ndio sijui mambo na FC sijui body hiyo nini akafanya.
na Ezekiel
Sasa kitu ya pili vile tunajua Kanyari next week anaenda kanisa na ataomba msamaha. So hiyo mambo ya Kanyari ni kesho.
Ni kesho, si ni kesho.
So wacha kwanza haya, Kamacha, wewe unaona aje venye
Kanyari ataomba msamaha.
Mimi kwa hiyo story sina maono.
Kanyari amekuja?
Mimi hata nilikuwa namtetea aendeleze tu biashara zake. Lakini kama hajajitokelezea akaomba msamaha, kwa hivyo na sasa hapo mimi nimebaki peke yangu.
Aombe msamaha, ako sawa.
Yeah.
Mimi sasa nilikuwa nime
mimi sasa hapo kwa Kanyari kuomba msamaha, hiyo kwanza ni kiki.
254.
Kwanza Ezekiel Mutua anaingiana wapi na kupeana mtu condom kwa kanisa? Juu yeye kitu ya kwanza, yeye si pastor, yeye si mkubwa wa mapasta Kenya mzima. Mtu ambaye angechukulia Kanyari sheria mkononi ni wale wakubwa wa makanisa, si Ezekiel. Ezekiel anasimamia mtandao, na mtandao mimi nashangaa Kanyari kwani walikuwa wanamshtaki na kesi gani? Atakupewa condom. Hiyo ihusiki na Ezekiel. Hiyo ni njia moja Kanyari bado anataka kuzidi kutrend. Ndio maana walikuja wakatafuta Ezekiel. Ezekiel akamweka apige magoti amuombee, na nikashtuka Ezekiel alikuwa lini pastor?
Unaona hiyo kuonekana kwa mitandao.
Kwani hawajaijua kama pastor ni
Wacha
Ngoja
pastor?
nikujibu kwanza.
nimalizie.
Unaona hiyo nini kuonekana kwa mitandao hiyo mambo na condom kwa kanisa nini? Ndio Ezekiel anahusika nayo. Ndio maana alienda kwa Ezekiel first aende aombe msamaha.
Anahusika na control.
Ndio kwa cha pili kesho aende kanisa afanye nini yake.
Ngoja nikujibu hapo. Watu wengi, kuna kisa ilitokea Mombasa, watu wakiuawa kwenye msikiti, watu wanawawa kwa kanisa, wakati wengine walichomwa kwa kanisa. Mbona Ezekiel hakukuja akaita yule media ambaye alipost hiyo watu wakichomwa kwa kanisa, wakutana na Ezekiel aseme tunakufunga? Ndo leo hii anakuja kushika Kanyari, ati aenda ashike Kanyari ya kureceive condom. Hata yeye pia inaweza kuwa alikuwa ametafuta fame, wakakutana na Kanyari, that's why akampea kitabu akaswear in kama TikTok president baada ya kuona macoins ambayo ziko kwa TikTok. Na wacha niwaambie guys, kama Kanyari ni wa kushikwa angeshikwa. Kwa nini Ezekiel aliona coins ya TikTok pia akafunguliwa TikTok, akasema sasa wewe, akainua na Kanyari, wewe ndio president wa TikTok na tuendelee kusaidia watu kwa TikTok. Na isitoshe akashikana na hao watu ambayo wananyoa.
So to fight to Before uendelee, so unataka kumaanisha ya kwamba hii kitu yote ilikuwa imepanga ni kipindi?
Hii ni kipindi ilikuwa imeplaniwa. Process, unajua ukitaka kutrend my friend ni kazi sana.
Wacha kwanza nikwambie.
Ni kazi.
Umeongea statement ati hao watu wenye wanafanya nini? Wananyonga.
Walikuwa wananyoa. Alipigia paka Choku, wenye wanamjua Choku ni yule mama alitolewa mapepo kwenye makalio.
Lakini unajua madhara iko kwa kunyonga. Unajua madhara yenye iko kwa kunyonga.
Mimi sijui juu sijajaribu. Unaona? Lakini yeye alisema wanashirikiana.
Hebu nani atuambie madhara ya kunyonga?
Unaona?
Hapana, hapo mimi naweza sema tu hao watu hawajui chenye wanacheza nacho.
Hiyo sasa tutakuja tuzungumzie baadaye ya kunyonga.
Tutazungumzia nayo, si ndio?
So Ezekiel mimi nakueleza kama kweli unataka kuweka Kanyari ndani, ungemshitaki juu ya nini?
Fei, utamalizia hiyo statement.
Juu yeye kupewa condom, hiyo ni ilikuwa ni yeye kutrade. Na yeye hajatusi mtu ama hajakiuka mambo ya media, unaona?
Mtu anaweza kupea zawadi yoyote, bora tu amesikia kuku bless.
Unaona? Juu Kanyari hajakiuka mambo ya media, ati amepost kitu mbaya, ati amepost kitu no. Hapana, yeye alipewa tu condom.
Na hiyo
Sasa hiyo hawakukutana. Na msisahau kwamba alikuja na Kasolo. Kasolo ndiye alimleta kwa Ezekiel. Kama mnasikiza hiyo story vizuri, Ezekiel akasema Kasolo asante sana kumleta Kanyari.
Kanyari.
Inamaanisha hao watu walikuwa wanataka wa trend bado. Wakasema ukitaka ku trend, twende tutafute huyu jamaa mwenye anasimamia mimi.
Bado kuna kitu.
Wajifanya wanataka kutushika. Unaona? So guys, tumewajua, muache kutrend na mambo ya Mungu.
hizo ni vitu wanakuwa wamepanga.
Mutrend na vitu vingine kama mnataka kutrend. Na kama unapiga mambo ya Mungu, we piga mpaka siku ambaye Mungu ataweza kukuinua ujulikane.
Fei.
Asante sana.
Mimi kwanza, pasta yeyote nimemwona na Kasolo, huyo sio pasta, huyo anapotosha watu.
Kasolo.
Kasolo, Kasolo, Kasolo ametoka Ukambani kwetu, tumetoka area moja. Huyu kijana namjua vizuri, yeye ni clout chase, vitu zake zote ni kiki. Mtu yeyote nimemuona na Kasolo, huyo ni clout chase, huyo hakunanga vitu za kweli. So kitu mimi nitaambia nani, Pastor Kanyari, Pastor Kanyari, acha kupotosha watu. Kuna watoto wanakuangalia pale, wakiona una entertain nini mashoga, hata wao wanashangaa, wanashindwa, si hata pastor ana entertain huyu, si hata mimi nikuwe huyu. Unaona, so unapotesha nini vijana wadogo. Achana na hizo tabia na urudi kwa Mungu. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu kweli, rudia Bible.
Amen.
Vizuri sana umeongea Fei, umeongea, kila mtu ametoa maoni yake vizuri.
Amen.
So tunasonga mbele. Kuna hii story ya Oga Obinna na Dem wa Facebook. Eh? Oga Obinna na Dem wa Facebook. Yeah, unaona kuna kitu inaendelea ama wanaendelea aje? Na tunaona pia kuna ile story yenye imetokea, nani anaitwa aje, Oga Obinna ameambiwa
Tena finya. Finya tena. Hesabu.
Ukianza kuhesabu.
ya kwamba atafute license, na hiyo ni kitu imekuja imesemekana kwamba
Sasa license ya nini?
Kadi imejaa.
ya media, so imekuja kama ina affect wale watu wote wa content creator, because sasa ikifika pale license, sijui nyinyi mnachukulia aje hiyo story?
Oh, kadi imejaa.
Mi kwanza nataka niwaone hao watu sana. Juu first, wakati Oga Obinna alikuwa na 10K subscriber, hakuna mtu alikuwa anamtambua.
Kweli.
Mtu yoyote wakati uko na kama saa hii sisi tunang'ang'ana, tunapiga show yetu, tunafanya nini, show yetu at least grow.
Wanitambue msinitambue, mtanitambua tu.
Hakuna mtu ambaye anakuja anatambua kama wewe Amos, anatambua mimi kama 254 kama Fei, hakuna mtu anakutambua.
Poa.
Anakutambua.
But the moment Mungu akianza kukubariki, umeanza kupiga show, unaona, karibu dunia nzima inaanza kukutazama. Na pia nani, tunaona Oga Obinna ameweza kujihusisha na mambo ya kusaidia huyu kijana ambaye anaitwa Mbugua.
Nani?
Mbugua. Sasa hiyo pia Government maybe wameona content creators sasa hivi wanafanya vitu ambao wanasaidia community ambayo hawa hawafanyi na wanaweka kwenye mtandao. Oga Obinna ameteseka, ameng'ang'ana na amefikisha channel yake mahali imefika, na hiyo ndio breadwinning yake, kila siku anang'ang'ana. So kuna watu, hata si hao watu, kuna watu ambao wako kwenye mtandao, unasikia? Kuna watu ambao wako kwenye mtandao walipeleka hizo wivu wakaeleza kwamba huyo Oga inafaa tumrudishe chini.
Chini.
Juu wamejaribu kupiga kiki, hata kuna video waliaitoa ya hao ati masista na brother wana date, wakachomea Obinna Obinna platform irudi, kumbe ndio Mungu anazidi kumuinua.
Mhm.
Nini?
Sasa mimi langu nasema hivi, Oga Obinna usitishwe, na hata mimi siwezi tishika. Sisi tulisign content nini
Yes.
Ah.
hizo guideline na YouTube na Google. Hakuna mahali tulienda kwa serikali ati tusainishe. Mimi mwenyewe nang'ang'ana post video napata 200 views. Unataka nikate license. Nitalipa nini na hiyo license?
Na venye kupata content ni ngumu.
Na hamtaki kuwatch. Na kwanza si content kupata
Kitu ingine
Mimi kwanza mtu mimi nikifikiwa nitatoa nguo.
views. Hey, tutatoa nguo.
Mimi mtu asijaribu kunitishia. Mimi mwenye niamka tu asubuhi wanadhania hii kitu ni rahisi.
Eh, eh,
Siwafungue, nani amewazuia? Sio wafungue. Ai, hata mimi naweza sema
mi
Juu kupata views ni ngumu, kupata 1K views na bado mnatufinyia 1K views, unapata unalipwa shilingi sendi 50, 50 cent, na unakuta serikali mnapanua mdomo ati oh, mkate license.
wasinitishie. Bana imagine.
License nitakata niweke kwa nyumba na ikituileti pesa.
Ati nibafurahishe.
eh.
Sema mkuje mtuongeleshe, tukuje na mseme mtunulie makamera, mtunulie kila kitu, mtufungulie maofisi ndio tulipe tax.
Na watufikirie magari mafuta.
Mafuta tutafute content.
Tutafutange content.
Mwende muambie Citizen, NTV, KTN, hao ndio wako na manini kubwa, wana nini live, wanaendanga live kila time, lakini sisi content creator mtukome.
Hata wafunge kwanza.
mi kitu
Hakuna
Kwa
ningependa kuambia serikali, sisi kama content creators wadogo wanafai kutusupport. Can you imagine unaenda unang'ang'ana vile utapata content, ulipe mtu wa kamera, ulipe mtu wa editing, uende ukaweke YouTube, alafu unaambiwa ukate license. Unaona hii hapo hakuna kitu wanasaidia. Kitu wangefanya wangenunua tu simu wasaidie content creators, wasaidie kwa sababu ukiangalia siku
creator wote.
Ushuru zinatoka.
hizi hakuna kazi. Unaona, hakuna kazi, vijana wanateseka.
Hakuna kazi.
Ni sawa watu wamesoma, lakini kazi hakuna. So mtu anafikiria badala nikae hapa na nataka kufanya 1 2 3 kwa life yangu, acha nifungue channel yangu ya YouTube. Alafu nyinyi serikali mnakuja na nini tax nini ya license, mnatukata tax. So mnaona mnatuumiza,
Kila
but upande ingine makosa si ya serikali au watu wa films, ati films tu watu.
mnataka tuibe ama tukiiba tunauawa.
Kwani sisi tuna act movie ndio mnasema tukatie license? Kuna hao watu wako na machaneli kubwa, ma content creator, movie.
Lakini saa zingine mna acting.
Unaona sisi hatutoi movie yenye inaenda kwa nini?
Umesikia Kamacha amesema.
Mnafanyaga mamovie.
Umesikia Kamacha amesema.
Movie kama gani?
Unaona, naonaga mnaweka mguu za ng'ombe, hizo ni mamovie.
Hata serikali iko ndani kwa sababu
Hiyo si movie.
Hiyo ni kipindi.
Juu kitu hai continue. Movie ni kitu ambayo iko na part 1, part 2, inaelekea ikiendelea.
Ah, si lazima ikuwe na part 1, part
Unaona?
Sasa wewe endeleza hiyo.
2. Movie unaweza fanya movie moja na iishe.
Imagine umespend kuita kamera nini, umespend 20,000 kwa hiyo video na inakuja inapata 1K views.
But unaona
Itakurudishia pesa, serikali inakufinya, ama tutakataa
hii vita yote.
inakufinya
kupost for 2 months tuone mtakatisha nani license.
Hii vita yote ni kati ya mainstream na hizi manini ndogo. Mainstream wameona siku hizi wamepoteza wale mafans, wamekuja sasa kwa mitandao. Sasa hao ndio wanajaribu kupiga hao ma YouTubers juu ya kukosa hizo ma views. Hiyo hapo ndio mahali vita inatokea.
Okay.
Mainstream wabaki kuonyesha live news. Sisi mshaiona sisi tukitangaza news ati tuseme oh, mtu alibebwa na maji hapo jana, karibuni tena. Nani? Tumeachia Citizen, tumeachia KTN, tumeachia NTV. Lakini hii mavipindi zetu sisi wenyewe ndio tunakaa chini tuna create. Tunasema Kamacha, wewe cheza ya kukuamana na mtu kwa kitanda.
Ah. Kwenye imagine.
Tunakuja tunachapa hiyo kipindi na tunaivisha.
Imagine.
Tunasema Kamacha leo amekwama na tunaweka tunafunza
Imagine.
Sasa hiyo ndio hiyo movie, hiyo ndio
jamii.
Eh,
hizo
But ni kitu nimekuja na idea yangu, kwa nini wanilipie license?
hizo kipindi.
eh.
Hizo ndio hizo kipindi nani hao nini wataki.
Wanadhania kukwamana ni rahisi.
Si rahisi. Hiyo ni kipindi.
Imagine
Ama kuwekelea mtu njuki saidi moja wanadhania ni rahisi.
kwanza kupata content yenyewe hata si rahisi.
So watu mnafaa mu reason. Au watu saa hii hakuna kazi.
Sasa wanafaa watulipange.
Saa hii hakuna kazi.
Tuna entertain watu dunia mzima alafu sasa tunaanza
Unaona? Tunang'ang'ana na YouTube at least hata itupe. Na unakuta inakupea 3000 kwa mwezi.
Mm.
Bado mnataka kukata. Mnakata si pesa mingi, sijui mnataka tuibe ama mnataka hao madada waende wajiuze ndio mfurahi.
Tukiiba tunauliwa, tukienda kujiuza ni shida. Unaona?
Saa achaneni na sisi tufanye kazi. YouTube walituletea kitu.
Na wale mnaonea Obinna na demo wa Facebook wivu, ati ndio mnaanza kuwatumia barua na Teresa na sijui na huyo anaitwa mkurugenzi.
Na Mulamwa alitumiwa.
Eh,
My friend, mutakoma. Hata nyinyi mwanze platform yenu, mjitoe chini, mung'ang'ane, mung'ang'ane, mufike mahali wengine walifika.
Takoma. Eh?
Na Mungu pia atawabariki. Si kuona tu Obinna ameanza kung'aa, demo wa Facebook ameanza kung'aa, mnaanza kutext text watu hao ati we, kuna jamaa anakula, kuna jamaa anakula, amekula nini? Amekula yako.
Na hata akikuliwa anamaliza.
Malizi. Kila mtu ako na views yake. That's why umeona sisi tumekaa hapa different channel.
eh,
Kila mtu ako na views wao.
kabisa.
Hakuna kitu mbaya kama wivu. Sasa hata Obinna akiwaona na demu wa Facebook, shida iko wapi?
Hiyo ni wewe.
Na kweli hao watu ni kama wanapenda
Demu wa Facebook ana bwana, Obinna ana bibi.
Hiyo sasa ndio tulikuwa tunataka kuongea Kamacha, hiyo story yenye watu wanaongea wanasema Obinna na Facebook.
Sasa shida iko wapi? Hata wapendane.
Sasa hebu
Shida iko wapi? Acha tu nikwambie, asiyekubali kushindwa.
Si mshindani.
Sasa mimi kama Obinna hajaniona na ameona demu wa, anataka kienyeji, anataka demu wa Facebook. Sasa mimi atanisumbua na nini?
Eh,
Mimi nafaa nifurahie, at least huyu aniondokee nibaki kwa soko peke yake.
peke yake.
Ndio maybe mwingine akikuja atanipata mimi niko kuliko nianze kuwashwa, oh, demu wa Facebook umechukua na Obinna.
eh, mm,
Kila kitu kuna mtu kwa vile Mungu amekupangia.
mm.
Sawa. Kwa hivyo demu wa Facebook kama atapenda panapendana na Obinna, hiyo sio shida yangu. Mimi kwanza ninafurahia sana, ndio at least hao watu wapate ndoa. Watu waondokee kwa soko.
Fei,
Mi kitu tu nitawaambia, serikali iachane na content creators juu hao watu wa film wote na serikali waliketi pamoja wakanini wakadiscuss hii kitu, wakaona wakuje kutuambia tukate nini license. So hiyo ndio kitu mi ningependa kuomba serikali waachane na content creators. Vijana hapa nje wanaumia sana, wametafuta kazi na hakuna makazi. Achaneni na sisi tufanye kazi.
Na
Wasos.
yeah, so sisi hapo hiyo story wacha tuachie hapo.
Kama tuiwachie hapo.
Eh,
Sasa tuiwachie hapo tuendelee kutafuta sasa mshene kamili.
Yeah,
Unajua demo tutaendelea sana, tunaweza haribu, unajua tunaweza iongezea na unajua hii mshene haitaki kuongeza, inataka kupunguza.
kweli. Kupunguza.
Acha tuiwachie hapo. Guys, tunawapenda sana, mlike video, msubscribe kwa kila channel. Hii ni kama channel Mama Gift Channel, Amos Official, Wasos Official, Wasos TV.
Wasos TV.
254 Digital News. Na guys, tukiwa hapa tukipiga mshenee huwa hatumaanishi, tunajaribu tu kuongea at least hata watazamaji pia watupe comment zao pale chini, lakini hatupigi vita mtu yoyote. Tuko hapa tu juu ya kufurahisha nyinyi watazamaji, na pia at least tujue ni nini haswa inaendelea kwa nchi yetu ya Kenya, but hatumaanishi vile kabisa. So msituonee vibaya, maybe tukitoka hapa uanze kutafuta fulani, utafuta Amos, oh, hii tuko tu for fun.
Mimi mtu anitafute labda kwa kitu kingine.
Ya tupate mzee.
Mtu anitafute kwa hiyo story nyingine.
Guys, mi kitu tu nitawaambia, msisahau na kusubscribe na thank you for watching. Mi sina maneno ingine, lakini Pastor Kanyari, tukimalizia Pastor Kanyari ajifikirie sana, ajiite kamkutano, ajiongeleshe.
Okay.